Najua hii ndio session yetu ya kwanza kabisa au episode yetu ya kwanza tunafanya live recording session kwa kupitia Clubhouse. Kimsingi tunataka kuzungumzia anything everything FPL. Mimi na wewe Eriki tumeshiriki FPL kwa muda sasa. Nitakupa nafasi ya kuelezea historia yako kidogo kwenye swala la kumanage FPL team. Kwa haraka haraka utambulisho, mimi naitwa Godfrey Mkali ndio timu yangu, jina la timu yangu na social media handle zangu ni mkali_1. Napatikana Twitter, Instagram and what not, lakini kwa context ya FPL sana sana mkali_1. Eriki, karibu sana.
Asante, asante. Mi naitwa Eric and yeah, unaweza kunipata kwa handle hizo hizo za jina langu Eric Baisi kila sehemu.
Good, good, good. Sasa kwa haraka haraka kick off. Riki, hebu lini mara kwanza umeanza ku sasa sijui niseme maana Kiswahili nacho ni changamoto. Umeanza ku manage your team au umeanza kushiriki kwenye FPL?
Okay, sijui nifanye tu iwe brief maana nikianza kuelezea historia ya FPL ni ndefu I say.
No problem.
FPL sisi tu FPL sisi tumeanza, nimeanza mi na marafiki zangu kucheza 2005 wakati ule tuko ilikuwa tu, no, tumeanza kucheza 2004 going 2005 ule msimu ndo tulianza kucheza. Tulikuwa tuko sekondari and kulikuwa kuna majamaa tulikuwa tunasoma nao walileta, kulikuwa kuna vikaratasi fulani hivi walikuwa kwenye printing. Sasa wakaleta hizi karatasi za kuandika score, za kuandika yani kama score, yani za kuandika kama una predict score. Sasa ndo wakasema hivi, wakati ule FPL ilikuwa kuna FPL afu vile vile kulikuwa kuna mchezo mwingine wa kupredict score. Yani ulikuwa hivi hivi mnaweka leaderboard na yenyewe ilikuwa ni kupredict score. Kwa hiyo tukaanza kama ile ya kuscore, jamaa baadaye akasema oh, kuna hii FPL. Ndo FPL nimeanza 2005. Msimu wa kwanza ulikuwa tu wa kawaida, lakini msimu wa pili unajua tena mkiwa mnacheza marafiki ndo tukaanza ku take it serious. We thought it, we took it serious, lakini wengine wakaacha, sisi wengine tukaendelea. Kuna wengine kama kuna watu wengine wawili ambao nacheza nao ambao nimeanza nao wakati ule hadi leo nacheza nao bado.
Okay, naona ni misimu 15, misimu 15 sasa, hii ya 16 kwako.
Yeah. Yeah, kwa hiyo yani toka niko O level nikaingia A level nikaingia chuo nikamaliza chuo nikaanza kazi bado nacheza tu.
Ah, safi sana. And unakumbuka your highest rank? Maana FPL unajua una boast pale ambapo una top finishes. What was your highest rank?
My highest rank actually ni msimu wa 2000 na subiri niangalie hapa, ulikuwa 2000 wa 2000 2014 2015 nilikuwa 5708. Huyu ndo my highest rank ya tena hiyo. Tanzania nilikuwa kama wanne hivi, wanne au watano nadhani. Lakini kuna msimu mmoja ambao kabla ya hapo ule 2009 2010, huo ndo nilikuwa wa kwanza, huo ndo nilikuwa wa 5700. Sijai kuwa juu ya 5000 ambao nataka niivunje, lakini nilishindwa. Lakini yani hizo zote ni personally naona even though it's not my highest rank, lakini last year ndo ilikuwa the hardest one ile ya nilivyokuwa wa 7,000, kwa sababu sasa hivi unajua FPL ni ngumu sana.
Okay.
Kwa hiyo ingawa nilikuwa 7,000 ambao sio kubwa kuliko 5,000, lakini na yani with the number of players, amount of players, amount of information ya 7,000 ya last season ndo ilikuwa nadhani ndo ilikuwa the highest personally.
Okay. Labda nikusaidie tu kuweka kwenye context kwa FPL managers out there. Eric alikuwa na point 2500 mwaka jana, msimu uliopita, na akawa 7,000 na tulikuwa around 7 million total FPL managers, right?
Tulikuwa 8 million at the end.
At the end 8 million. Sasa hivi tayari tushafika 8 million, right?
Yeah. 8 million kwa sababu watu wanaendelea kutengeneza timu zao. Hata hii 8 million itafika 9 by the end of the season.
Okay, sio mbaya sana. Basi Kwangu mimi sio mkongwe kama Eriki. Oh, Eriki huu msimu wako wa 16, mimi huu ni msimu wangu wa tatu, sita, saba, nane. Huu ni msimu wangu wa tisa na kimsingi sija break into top 100K regardless. Naona wewe unazo top 100K nyingi za kutosha tu. Kwa hiyo mimi bado kabisa najitahidi nahisi msimu huu ndo naweza nika break into top 100K, lakini kama tulivyozungumza mara kadhaa huku kwenye Clubhouse au kwenye WhatsApp huku, sasa hivi ushindani umekuwa mkubwa, watu ni wengi sana na information za kutosha, community imekuwa sana. Kwa hiyo I wouldn't say it's a bad target top 100K, lakini pia mimi msimu wangu mzuri sana ulikuwa msimu uliopita, nilipata points 2285 ambao nilikuwa mtu wa 400,000 huko, ila kuweka into context 400,000 out of 8 million, not so bad, not so bad. Kwa hiyo I would say I'm an average manager, au unasemaje Ricky?
Yaani ndo hicho nitaka kusema ni context ni kitu muhimu. Sasa hivi mtu ukiwa hata make naona watu wengi kama mimi sasa hivi personally, sasa hivi currently ni 150,000, kama 160,000. Nikiangalia hiyo kwa namba nyingine naanza kujiona kama sichezi vizuri, lakini sasa hivi unabidi ukumbuke kwamba yani information is so out there. Zamani ilikuwa yani mtu hadi mmegundua kwamba mchezaji ni mzuri, zimeshapita game wiki 3 huko. Sasa hivi yani mchezaji mzuri sijui Mbeumo, yani Mbeumo ambao kacheza mechi moja nzuri kila mtu anaye yani. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa ngumu sana.
Kila mtu anaye.
Yaani sasa hivi mtu hata ukiwa under 1 million kwa game week 11 ukiwa under 1 million wewe ni mchezaji mzuri. Yaani wewe ni mchezaji mzuri kabisa.
Okay, sasa and
Yani yeah. Ranking yani ya ranking yani ranking zinadanganya sana hizi.
sorry to cut you short.
Kwa sababu watu wamepishana pointi chache kweli sasa hivi.
Sawa sawa. Yeah, I couldn't agree with you more. Sasa going to tushamaliza, tushajitambulisha na naamini, na kwa sababu hii ni episode yetu ya kwanza, zitakuja nyingi na nyingine nyingi, na especially kwa nini tulianzisha hata hii podcast, kwa sababu tumekuwa tukifanya hizi session, right Eric? Tumekuwa tukizifanya deadline sessions, before the deadline session na midweek sessions kwenye FPL Clubhouse, yani FPL Tanzania Clubhouse, na pia tuna manage hiyo ligi ambayo sasa hivi tuko zaidi ya 160 kama sikosei, nikiangalia msimamo tuko 168 kwenye club. Kwa hiyo yeyote anayetusikiliza basi karibu tujumuike kwenye ligi yetu pia. Mpaka sasa hivi wa kwanza anayetukimbiza na pointi 744, yuko vizuri sana na sisi hatufanyi vibaya, na kuona Eriki wewe wa sita hapa 718, mimi na points 708, kwa hiyo niko hapo nyuma, sio mbaya, nimejizatiti sana msimu huu. But anyways, next thing that we would like to discuss mimi na wewe Ricky, how did you do game week 11 ndugu yangu? Eh? Green arrow, red arrow, vipi?
Red arrow ndogo. Nimepata red arrow ndogo. Nilimuuza nani? Nilimuuza Ben White, nikamnunua Chilwell, waka concede goal dakika ya mwisho. Kwa hiyo red arrow, lakini nilichoka ise kwa kukosa wale mabeki wa Chelsea. Kila wiki walikuwa wananiadhibu tu, nikasema subiri nimlete tu Chilwell. Sasa ubaya, yeah, ubaya nimemleta wame concede goal.
Okay, kwa hiyo ulimleta Chilwell
Afu goal lenyewe wame concede nini ile expected goals sijui ilikuwa 0.07 sijui, yani goli la ajabu ajabu kweli. Sema ndo fantasy ilivyo.
na Livramento kama kawaida ulimweka bench.
Livramento nimweka bench ya. Nilimweka bench kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya FC kwanza nikiangalia kikosi changu. Nilimweka bench kwa sababu there was no way nisingemchezesha Cancelo na Alexander Arnold. Kwa hiyo hao ilikuwa ni lazima wacheze. Na wale yani the only person ambao ningeweza kumweka Kabla ya Livramento alikuwa ni Antonio. Kwa hiyo ilikuwa ni either Livramento au Antonio. Kwa hiyo nikaamua tu kwenda na Antonio. I don't regret, lakini inatokea sometimes. Wewe je?
Okay.
Yeah.
Mimi nilifanya vizuri sana at least kwa kulingana na game week. Ila kabla sijaenda kwangu, mi nakiangalia kikosi chako hapa sasa hivi ulipata point 56. Na kuna matatizo hapa na pale kwenye kikosi chako. Sanchez vipi? Unamuuza au unamweka? Maana ulikula red.
Ah, yeah, akapata red card, lakini uzuri wake nani beki wa kipa wao namba 2 ndo kipa wangu namba 2 vile vile. Kwa hiyo atacheza wiki hii, kwa hiyo simuuzi. Naweza nikamuuza baadaye, lakini sio game wiki hii, kwa sababu ningeweza kumuuza, ningeweza kumnunua. Yani the only keeper naweza nikam replace Sanchez ni Ramsdale, na Ramsdale anacheza na Liverpool wiki hii, kwa hiyo hamna hata haja ya kumleta.
Okay.
Kwa hiyo atabaki wa.
Na naangalia interesting pick kwenye kikosi chako hapa, Foden. Foden una mpango gani naye?
Ah, Foden huyo atoki. Alikuwa na bahati mbaya tu ile mechi ya Manchester, akagonga mwamba, kuna chance kibao kakosa. Yani hii game week kwa kifupi kikosi changu kime, yes, I was above average, imepata red arrow, lakini yani in another day hiki kikosi kingeweza kupata pointi nyingi. Maana hata sina wasiwasi kwa sababu Jimenez walipata penalti ikakataliwa, VAR. Huyu Toney ni msiba wa wote, kwa hiyo nimemnunua kwa ajili ya hizi mechi tatu na mwenyewe kwa hiyo nasubiria tu hizo mechi tatu ziishe, afu nitafikiria kumuuza. Kwa hiyo yani I'm okay. Rafinha Mr Consistent yuko pale. Kwa hiyo I'm not that mad, yani in another day hiki kikosi ningeweza kupata hata point 80.
Okay, sawa, no problem.
Yeah.
Mimi kwa kweli one thing that I can just point it out kwenye kikosi chako hapa, namuona Toney. Mi Toney nilishaona ni trap toka kabla ya msimu haujaanza, kwa sababu msimu ulivyoanza nakumbuka watu wengi sana walipanda treni ya Toney, eh? Lakini kuna, I think there is an article nilisoma wakawa wanasema jinsi promoted teams zinavyoanza kuwa very defensively zikiingia kwenye ligi kuu. Kwa hiyo hata kama yeye ndo talisman na alipiga magoli mengi sana msimu uliopita kwenye Championship, I think over 30 something goals, ila kinachotokea ni kwamba mentality ina shift sana kutoka kwenye Championship kwenda kwenye Premier League. Kwa hiyo kwangu mimi mpaka leo hii sijawahi kumsajili Toney kwenye kikosi changu na sitegemei kumsajili. Ninaye Mbeumo, lakini Toney namuona ni trap kwa sababu yes, he's a good player but not so much as an FPL kind of asset so far. So labda hii run of fixture ambayo itakuwa nzuri, anaweza aka redeem himself na kuwapa point nyie mnaomwamini, ila binafsi hapana, bado sijapanda treni yake. Anyways, nikija kwenye kikosi changu bana, mimi game wiki iliyopita ilikuwa nzuri kwangu. Kwanza nilipata negative 4. Nilifanya two transfers, nilimleta Son na nikamleta na James, Reece James. Nilikuwa sina cover ya Chelsea. Nakumbuka nilivyofanya wild card game week ile ilikuwa game week 4, nilimleta Rudiger na Alonso, which was disaster kwa sababu Rudiger akaja kuumia, Alonso ndo akasugua benchi mpaka. Kwa hiyo I got rid of my Chelsea assets, lakini before game week 11 nikaona lazima nimlete James. Nikamleta James, lakini pia nikahitaji service ya Son kwa sababu mimi type of playing ni ile najaribu kwenda na fixture pia. Kwa hiyo nilimuuza Brownhill nikamleta Son na nilimuuza Diaz nikamleta James kwa negative 4. Lakini baada ya game week kuisha nilikuwa na point 74, which ilinisaidia kidogo kupunguza gap iliyokuwepo kati yangu na wewe. So I was very happy with my performance. I think backline yangu yote ili return kuanzia Ramsdale, Alexander Arnold, Reece James, Livramento nilimchezesha na Cancelo. Basi ukitoa disappointments ni za kina Vardy kama watu wengi walio kawaida Vardy VAR ilisumbua kidogo. Mbeumo naye he wasn't lucky as usual. Na huyu ni jamaa ambaye nilimchukua before even going to be a mainstream kind of cheap midfielder.
Weng naye ananidisappoint na nilimpiga bench Antonio. Kwa hiyo at the end of the day it was a very good game week kwangu mimi. And Green Arrow, baada ya string of red arrows maana nimezipata za kutosha. Lakini sasa hivi niko kwenye rank 200K, which is not bad, lakini sana sana tukiangalia kwenye ligi yetu ya FPL Tanzania Clubhouse nimeingia kwenye top 10. Kuna kipindi kidogo nilikuwa nimetoka top 10, kwa hiyo nimerudi, which feels good. So anyways, well, what to look forward kwa game week 12 sasa. I think this is very important, na tukiachana na timu zetu per se, what would you say the captain pick, your captain pick for game week 12?
Oh, mimi kwanza kabla sijaendelea, subiri nizungumzie hiyo ya Tony. Kwa sababu gani Tony yupo kwenye timu yangu?
Yeah.
Tony nimemleta kwa mara ya kwanza game week yani ile game week 10 alivyokuwa anacheza na Burnley ile ambao aliondoka na pointi 2. Kwa sababu nilikuwa najua anacheza na Burnley, anacheza na Norwich, afu anakuja kucheza na Newcastle, afu anaweza kucheza na Everton. Kwa hiyo nikasema kwa hizo mechi tatu au nne, hata kama he wasn't returning kwenye, unajua kitu kimoja kwenye fantasy, mchezaji anaweza akawa anapata pointi mbili ngapi, narrative ikabadilika atakapofunga tu na kuassist. Yani akipata tu double all ile, akipata hole moja tu watu wanambadikia. Huyu Tony nimemwangalia mechi zake nyingi, anakosa tu magoli yani kama ile mechi ya Burnley angeweza kupata hata magoli mawili. Sema tu ndio hivyo, bahati mbaya. Kwa hiyo I'm not that disappointed kwa sababu hata replacement zake akina Vardy wote hawajacheza vizuri. Alafu yeye ukiangalia yeye ana cost hela half of the price. Kwa hiyo siwezi kulalamika sana kwa hela anayo cost yani. Ni sawa. Captain wangu going forward ni bado ni Mo Salah. Namweka Mo Salah captain hadi ya blank. Nishasema.
Interesting. Sidhani kama nitabishana na wewe katika hilo. Mimi bado niko kwenye treni ya Palmer captain Salah, lakini it's relatively important to discuss other options as well. Unaona, kwa sababu what we are trying to achieve here kwenye hii
Tatizo hizi other option they are not, yani kuna other option lakini tatizo yani they are not reliable kabisa mwaka huu. Yani mwaka huu yani hamna mtu yuko reliable. Kwa mfano, mtu aliyemweka captain nani huyu? Hivi Aubameyang kafunga mechi iliyopita?
Si alikosa penati?
Kama Aubameyang hivi. Ehe, alikosa penalty unaona? Vardy mwenyewe anakosa magoli kila siku. Huyu nani huyu Harry Kane hayuko serious na maisha. Yani sasa hivi hamna mtu ambaye yani hamna mtu Lukaku kaumia. Yani ambao ndo yeye angeweza ku nani ku nini ku rival Salah. Kwa hiyo mtu akumweka captain hapa labda mtu yani amweke Rafinha au uamue umweke beki wa Chelsea. Lakini yani kwa hao mastriker wengine Ronaldo mwenyewe hataeleweki. Yani Manchester haieleweki. Kwa hiyo ndo sio kwamba watu wanapenda kumweka captain Salah. Yani kama kuna mechi nyingine yani ni vizuri umweke captain mtu mwingine, lakini yani I don't see a standout person ambao yani nitasema kweli huyu ninampa captain ambao nina uhakika atampita Salah wiki hii. Yani hamna.
Lakini sikiza Eriki, sawa, tusiwe bias sana kwa sababu well, kuna always loyal Salah captainers hapa tupo, lakini what about huyu jamaa anaitwa Kane amepiga goli 7 hii wiki, sawa, amecheza na kina
Hayuko, subiri nikwambie, mimi nilimweka Kane, alicheza ile mechi ya nini ya Europa ile. Akafunga magoli mawili sijui nini, nikamnunua game week 3, going to game week 3 tena nikamuuza Salah, nikamweka Harry Kane captain versus Watford. Nikasema yani leo Harry Kane anacheza nyumbani, ndo pale karudi mechi yake ya kwanza hii, kashacheza katikati ya wiki, yani ndo hii Premier League ya kwanza atafunga hata goli moja, angalau atafunga goli moja. Kaenda ile mechi sijui alikuwa na shot on target moja tu, yani ilikuwa ni disappointment. Yani ndo mambo kama haya. Kuna game week nyingine nimemweka captain Ronaldo. Ronaldo kaingia mechi like 70 sijui sema ya dakika 60 sijui, Solskjaer kamweka bench, kamwanzisha kama bench, kama sub.
Unaona? Kwa hiyo yani hilo ndio tatizo. Sio kwamba watu tunataka tu kumweka Salah captain, lakini yani there is no other viable option yani when it's all said and done, ambao yani nitaona kweli huyu mtu leo atampita yani Salah. Yani sioni. Angekuwepo ningefikiria, lakini kama kwa sasa hivi yani hata hiyo nasema nitamweka Salah captain hadi ya blank, na anaweza ka blank hata game wiki mbili bado nikamwendelea kumweka captain kwa sababu sioni mtu ambaye kwa sasa hivi yani kwa sasa hivi sioni yani mtu.
Okay. Lakini nani wana fixture? Tottenham wana fixture, na fixture nzuri.
Ndio maana nimesema hivi kwa sasa hivi inabidi wenyewe niwaone vizuri kwa sababu ile mechi ya mechi gani ile mechi ya Everton Tottenham ili ni convince, lakini sio sana yani I will still watch yani. Tena mimi bora nimweke captain Son kuliko kumweka captain Kane sasa hivi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwa mtu ambaye mwenye Son it's safe to kumpa captain Son?
Au captain bado inabidi kwanza acheze kama mechi moja hivi. Yani nione kwanza. Ujue kitu cha Salah ni kwamba is proven. Alafu ujue kitu kingine kuhusu Salah ni kwamba inabidi ukimweka captain ufikirie vile vile ni kwamba usipomweka Salah captain, the person you put captain he better perform. Maana hizi wiki mbili tatu hizi Salah kawa save sana watu kwa sababu hajapata pointi nyingi, kapata sijui pointi 6, pointi 7. Lakini siku hujamweka Salah captain, afu Salah akapata pointi 15, we captain wako kapata pointi 5, hilo wimbi la watu litakalo kupita utakaa chini mwenyewe utafikiria. Kwa hiyo inabidi ufikirie mambo yote. Maana hilo ndio tatizo lingine la Salah. Maana sasa hivi Salah anakuwa captain 95% huko. So
Yeah, kuna kitu wanakiita nini effective ownership.
yeah, effective ownership yake na 194.
Unakuta 194, 98, which is ridiculous. Kwa hiyo unakumbuka ile meme kwamba ukimcaptain Salah, probably there is nothing you'll gain in terms of ranks, lakini usipomcaptain na ka return, my goodness. Anyways, kwa hiyo mi binafsi kiukweli, as much as I still go with Salah kama captain wangu, lakini naona kuna opportunity, na kwa sababu tunachojaribu hapa ni walau ku shed some light kwenye hizo opportunities zingine. Unajua tuna managers tofauti wanacheza FPL kwa style tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna Mavericks managers wanaweza kama una binafsi, and this is my advice, kama una chase ku close up some gaps na wale ambao uko nao kwenye mini leagues, maybe this is the game week ambao unapaswa kuconsider another captain apart from Salah. Najua kama uko juu juu kwenye mini leagues, wa kwanza, wa pili, wa tatu, you would want to play a bit safe, lakini kama you are making progress ku close up the gaps, I would recommend kama unaye Kane, go for Kane. Sawa, kuna factor managers na new manager bounce, anaweza akabounce as much as tumeona tu mechi mbili za Conte, lakini pia tunajua kwamba yeye binafsi manager anapenda Kane awe the main man na awe karibu pale kwenye penalty box, na tunajua kwamba Kane is lethal. Kwa hiyo probably Kane would be a very good option kwa wiki hii. Son pia reliable na outperformer kama kawaida, na pia kuna other options kusema za ukweli. Nikiangalia fixture hapa Liverpool, yes, we have Salah, tulihitaji hata kumdiscuss hapo. Watford na Manchester, it's interesting kama mtu bado uko na Cristiano Ronaldo au uko hata na Bruno, why not? Kwa sababu we know Manchester anahitaji to prove themselves. Amepitia rough patch, kwa hiyo they want results. Option nyingine, well, kweli options ziko chache sana. I can only think of Son, Kane na Man City pia. We una Foden, I wonder kwa nini hata umuongelei Foden. He is very explosive. Riki.
Yeah, he is, lakini na yani bora nimweke Salah tu. The thing about Salah yani yule jamaa ni kwamba yani is on a mission unajua. Yani Foden unaona kama hii mechi iliyopita hii kaondoka na pointi 2.
Salah angalau atakupata assist. Foden na mambo yani ya nani? Yani kwamba if yani hiki ndo kitu kingine. Ukisikia Liverpool wamefunga magoli mawili, unajua Salah is one way or another contributed to one. Either through assist au through a goal. Unaona? Hicho ndo yani inabidi sasa usipomweka Salah captain, yani inabidi huyo mtu mwingine awe kama level ile. Manchester kwa fixture za wiki hii, Arsenal na fixture mbaya. Wangekuwa Arsenal fixture nzuri ningeweza kusema Aubameyang ni good option, lakini wanacheza na Liverpool, kwa hiyo I won't recommend. Manchester wana fixture nzuri lakini hawaeleweki. Yaani Manchester ile mechi ya Watford inaweza ikaisha bila bila, 1-0, 4-1. Yaani yote is possible. Na mimi timu kama hizo sipendi kuweka captain. Kwa sababu if anything happens huwezi hata kujilaumu, utasema yeah, I should have seen it coming.
Okay.
Tulicaptain Manchester ile mechi ya Aston Villa wakaishia kutofunga hata goli moja. Sasa watu kama hao kweli utawaamini wewe?
Anyways, I think nani bado captain question is very obvious as of now. Kwa hiyo tusipoteze muda mwingi sana kuzungumzia captain pick wakati tunajua Salah anaweza akagonga tena 190 effective ownership tena kwenye game week hii 12. Ingawa on a close.
Captain mzuri ujue, sorry to cut you off. Captain wazuri actually ni wale mabeki wa Chelsea. Nani? James na Chilwell.
Reece James na Chilwell.
Na yeah, lakini tatizo wanacheza na Leicester City away. Kwa hiyo I give Leicester City at least a chance of scoring one goal. Lakini wangekuwa wanacheza Stamford Bridge, I would have said this is the best nini, the best week ya kumcaptain mtu ambaye sio Salah kwanza. Lakini ndio hivyo.
Okay, basi to wrap hiyo session ya captain pick. Obvious captain Salah, probable option Kane, Son, kuna Reece James na Chilwell if you're Maverick. Maana defenders kweli sijai kumcaptain defender mimi. Alafu yeah, no, Rafinha hapana. Kwa hiyo ni hawa hapo. Hebu to move forward kidogo kwenye transfers plan. Kuna wachezaji ambao binafsi naona kama washaanza kuwa mzigo, wana fixture nzuri lakini ni kama mzigo. Niambie kuhusiana na Toney na Mbeumo. Should I still consider them? Or should FPL managers still consider them?
Tatizo sasa hivi umeshachelewa kwa sababu mechi zao mbili nzuri zishapita. Wamebaki na mechi moja tu. Kwa hiyo sasa hivi kama unataka kumnunua I would say no. Lakini kama unao, it's better to stay with them for one more week. That's my advice. Yaani ukae nao hii mechi ya Newcastle ikiisha hii mechi ya Newcastle, maana yule nani is very attacking coach yule Eddie Rowe. Kwa hiyo Newcastle watakuwa more attacking than usual. Kwa hiyo na hawa Brentford wana, yani ile Brentford ni timu nzuri kweli, sema tu wana bahati mbaya, yani umaliziaji wao ndo wa championship bado. Sababu ujue Premier League timu hazikupi nafasi ya kumaliza sio chance 20 sijui nini, na mambo haya hapo. Unapata chance moja tu, chance mbili. Kwa hiyo kama una wachezaji wa Brentford sasa hivi, I'll tell you stick with them for at least one more week. You can go 2 weeks kama wakicheza vizuri, kwa sababu hata ile mechi ya Everton sio ngumu sana. Everton sasa hivi sio kama wa zamani. Kwa hiyo I would say stick for one more week, alafu baada ya hapo ndo ufikirie sasa. Maana kitu kimoja kuhusu fantasy, don't look at the points zilizopita, look what's ahead, kwa sababu zilizopita zimepita tayari.
Okay, that's very good insight. Naangalia hapa fixture zao sio mbaya sana lakini wana nani anafata Newcastle, wana Everton, wana Tottenham, wana Leeds, wana Watford. Kwa hiyo in the next 1 2 3 4 5 game weeks, not bad. Six game weeks, not bad at all. Ila binafsi kweli hata mimi Mbeumo yupo kwenye chopping blocks, amepewa tu game week hii hapa and then asipo akiendelea kugonga gonga miamba hiyo tunamuuza.
Hivi unaona ile goli lake alifunga goli likakataliwa, uliona?
Yes. Yeah, si nani alitoa assist? Toney alitoa assist.
Toney alitoa assist.
Yeah, I say they've been unlucky really. Swali lingine kwako, is Antonio still relevant mzee?
Antonio, no, he's not. But the thing is, ndo haya mambo ya replacement. Sioni replacement ya Antonio. Yaani hilo ndo tatizo. Yaani sioni sasa hivi nikimuuza Antonio nitamnunua nani? Manake mimi tayari ninaye Jimenez, tayari ninaye Tony. Kwa hiyo mchezaji mwingine hapa wa kumuuza Antonio kumnunua ni Kane, ambao sina hiyo hela sasa hivi. Kwa hiyo yani ndo hilo tatizo yani la Antonio kwamba hamna replacement yake. Kwa hiyo I would advise kama yani sasa hivi tatizo ukiwa na Antonio sasa hivi, last game week ningesema umuuze Antonio umnunue angalau Tony, lakini Tony game week zake nzuri zilishapita kama nilivyosema, kama hauna Tony bora umwache. Kwa hiyo Antonio nikiangalia fixture zake hapa ana mechi hii mechi ya Wolves sio ngumu sana, ni ngumu lakini sio ngumu sana. Alafu baada ya hapo ana Man City. Alafu baada ya hapo atakuwa na nini? Atakuwa na yani the next six game weeks ana game week tatu za okay, alafu tatu ngumu. Kwa hiyo you can still stay kama una mpango wa kumnunua game week 18 ni bora umwache tu. Maana mimi sasa hivi uzuri wa kuwa na mchezaji kama Livramento, huu ndo uzuri, najua tutaongea baadaye. Ni kwamba sasa hivi you can pick and decide, yani uhitaji kuuza mchezaji sasa hivi. Mechi ngumu unaweza ukamweka tu benchi, ukamleta mechi rahisi, ambacho nadhani ndo nitakachofanya hadi nipate replacement.
Lakini sawa.
DCL angekuwepo aisee ningemnunua. Sema ndo hivyo kaumia.
Na, naangalia hapa kuanzia game week ya 18 ndo kidogo mambo yanakuwa mteremko pale, ana Norwich, wana Southampton, wana Watford, Crystal Palace, Leeds.
Yeah.
Very very nice fix.
Lakini angalia kama mimi sasa hivi nikitaka kumuuza Antonio hapa nitamnunua nani? Yaani hamna mtu wa kumnunua.
So unaweza uka downgrade alafu uka nani uka solidify kwenye midfielder. Actually, speaking of midfielders, hatujamuongelea Jota. You don't have Jota.
Ya sina, lakini yani nini, huu ndo muda wa yani ile mechi ya nani sio rahisi.
Oh,
Ingekuwa mechi rahisi ningeweza kumnunua Jota, lakini ile mechi ya Liverpool Arsenal, Arsenal ujue defensively people don't talk about it, lakini Arsenal defensively they are very good. Yani they are very very good. Nimeona Arsenal mechi kibao, hata ile mechi ya Aston Villa, mechi ya Watford sijaangalia, lakini nimeangalia tu nani highlights. They know how to nini ile, yani inaitwaje ile, kuminimize yani attacks zao yani za opponents, kuwafanya opponents wakae mbali. Kwa hiyo hata hii mechi ya Liverpool hii sidhani kama itakuwa rahisi. Even though Liverpool wana majeruhi wengi, lakini hata wasingekuwa na majeruhi sidhani kama ingekuwa ni mechi rahisi. Yule nani yule anajua kweli kuwafanya Arsenal wawe compact. Kwa hiyo
Lakini ukiangalia
kwa hiyo mechi nani, kwa hiyo mechi moja nisingeweza kumnunua Jota, ningemsubiria. Lakini baada ya hapo, kwa sababu nani sikaumia mechi wiki 4 sijui
Firmino, Bobby
Bobby. Lakini baada ya hapo kama kaumia wiki 4, game week 13, 14, 15 zote hizo kuwa na Jota sio mbaya.
kaumia.
Hata sasa hivi ukiwa na Jota lazima umbakishe. Yaani hiyo haina ubishi. Lakini kama hauna eh?
Okay, do you see yourself bringing in Jota?
No, kwa sababu mchezaji kama nani, mchezaji kama Son yuko high on the ladder, on the option kuliko yeye.
Okay.
Afu hela, tatizo hela haitoshi. Nikitaka kumleta Jota inabidi muuze mtu kama Foden, unaona? Sasa afu Foden sitaki kumuuza sasa hivi. Yaani Foden yule ndo kama kafika pale.
Ah, okay. Aya, sawa sawa. Vipi kuhusiana na Manchester assets? Ulisema ieleweki eleweki hapo mwanzoni kwenye kwamba hiyo mechi na Watford inaweza ikawa 0-0 au 5-5. You know, we really
Sigusi asset ya Manchester hadi waje. Yaani hadi sijui lini yani. Sigusi.
Don't you think kwamba uta miss out una kama kabias fulani hivi na Manchester United assets?
Yaani si No, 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 no.
Yeah.
No, yani sigusi asset zao hata moja. Yani kwanza asset za Manchester ni very expensive. Hiyo number one. Ukimleta mchezaji kama, okay, kwanza assets za Manchester sio assets za Manchester. Kwanza assets za Manchester ziko kama tatu tu. Yupo formerly known as Shobeto Carlos, sasa hivi wanamuita Shawama.
Sure.
Nimecheka eti wanaita Shawama. Alafu kuna Bruno Fernandes, kuna Ronaldo, alafu sasa hivi naye nani kaingia naye nani huyu Rashford. Hizo ndo the only Man United options. Kwa hiyo tukianza kuangalia sasa Luke Shaw by default you can't get him right now.
Yeah.
It doesn't make no sense. Anakosti hela ile ile kama wakina Rudiger, afu amezidiwa kidogo na kina Chilwell, wakati hao wanafunga magoli na kuassist. Kwa hiyo Chelsea option wameshamzidi hapo. Man City option huwezi ukamchagua Shaw instead of Cancelo. Kwa hiyo kashazidiwa na Cancelo. Kwa hiyo ni either unataka kuwa na mabeki wawili wa Man City ukawa na Dias, ambayo Dias ana cost 6 million nadhani, alafu Shaw ambao sasa hapo itabidi uwe na mabeki wawili sasa wa Man City, ambao mimi I don't even advise, lakini kama ukidecide kuwa hivyo ni bora umchukue Dias kuliko kumchukua Shaw, kwa sababu Man City their defense is better than Man United. Kwa hiyo hapo kunakuwa kuna nani tena mwingine wa kushindana naye? Huwezi kumchukua Shaw badala ya Alexander Arnold. Kwa hiyo hiyo ishatoka hapo. Kwa hiyo let's say haraka haraka umeshakuwa na beki wa Liverpool, beki wa Chelsea, beki wa Man City, watatu hao. Umeshakuwa na beki mmoja bei rahisi, Livramento wa nne. Unabaki na beki mmoja tu ambao ndo huyo either uamue awe beki wa nini? Awe beki wa Man City au beki wa Chelsea, au anaweza akawa beki wa Arsenal, anaweza kawa beki wa Duffy yule wa Brighton. Yani kuna watu kibao, yani ambao Shaw it doesn't make sense. Kwa hiyo Shaw huyo ameshatoka.
Bruno.
Tukiingia katikati Bruno no, kwa sababu is too expensive for the amount, even though he was consistent. Yani Bruno ni bora umnunue mchezaji kama Mane for this season kwa hiyo hela. Kwa hiyo afu watu wanaoshindana nao wanashindana na mtu kama Heung-min Son, ambao mimi I prefer Heung-min Son kuliko yeye kwa sababu afu kitu kingine hatuna hata uhakika kama Bruno ndo anapiga penalti. Kwa hiyo apili yake inakuwa imeshafungua.
Lakini Eriki,
Mchezaji wa Manchester mimi naweza kumfikiria ni mmoja tu, ni nani, Marcus Rashford, lakini na yeye sasa kuna mechi anakaa benchi, sijui. Nikiwa na uhakika Rashford anaanza na anafunga, huyo ndo mchezaji pekee wa Manchester anaweza kununua kwa sababu is on a good bracket, 9 million, alafu vile vile is aggressive.
Okay, labda kuweka vitu into context jamani. Fixture, I don't know style yako Eriki ya uchezaji, lakini ukiangalia fixture za Manchester kuanzia game week 12 mpaka game week 27 wana only rated 4 and 5 game weeks mbili tu. Kwa hiyo we are talking over 12 kwa 27, over 15 game weeks, or actually 15 game weeks between now mpaka Februari mwishoni. Wana mechi ngumu kwenye according to FDR na Chelsea game week 13 na West Ham game week 23. The rest zote ni mbili mbili, tatu tatu. This is too much of a good fixture run kiasi ya kwamba can you go without Manchester assets kweli? Sa umemtaja Bruno too expensive, but still Bruno anafanya vizuri sawa, maybe not as points per million per se, lakini he's still on the top 12 ya attack nani midfielders kwenye points, ana point 52. Unaona, amezidiwa zidiwa na hao kina Townsend kina nani, lakini tunajua hao wata regress tu kwenye their average. Umemtaja Rashford who has been lethal, akiingia anapata goli mbili tatu. Ya, hatuja mention hata huyu Cristiano because he is Cristiano. Kweli mi naona kuna serious, we need to consider Manchester regardless because we know maybe they cannot keep a clean sheet to save their lives, Lakini they have attacking prowess. They can attack. And probably we need the attackers.
Okay,
Yeah?
subiri nikupe historia sasa ya Manchester katika mechi zake 11 walizocheza. Ukiondoa ile mechi ya kwanza ile walioshinda 5-1, baada ya hapo wametoka na Southampton ambao sijui ni 2 au 3, wametoka nao 1-1. Wolverhampton wametoka nao 1-0. Newcastle hiyo ndo wakaishinda ile mechi ambayo ndo Ronaldo kacheza, wameshinda 4-1. Baada ya hapo sasa 2-1 na West Ham, 1-0 wamefungwa hiyo na Aston Villa, 1-1 na Everton, 4-2 na Leicester City, 5 wamepigwa na Liverpool, 3 wameshinda na nini hawa Spurs ambayo ilikuwa ni El Sakiko alikuwa anaita. Anyways, baada ya yani kwa ukiangalia yani katika mechi 11 tena hapo tu ni hesabu zote, katika mechi 11 wamefunga zaidi ya magoli mawili mara moja mbili, mara mbili tu.
Yeah.
Mechi ya kwanza ile na Leeds na mechi ya Spurs ndo wameshinda zaidi ya magoli mawili. Alafu katika hizo mechi 11 walizofunga goli moja au hawajafunga ni mechi moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. More than half of the games wamefunga goli moja au hawajafunga kabisa. Uwezi ukaniambia mimi nimlete mchezaji ana cost 12.5 million akati team average yake ni goli moja tu kwa mechi. Wakati hapo nina timu kama Liverpool ambao at the same time wamefunga magoli matatu mechi moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, mechi sita, yani more than half wenyewe mechi sita wamefunga magoli matatu, wakati Manchester mechi sita hawajafunga hata goli zaidi ya goli moja, wamefunga either goli moja au hawajafunga kabisa. Unaona, hilo ndo tatizo. Sasa ukimleta mchezaji yani katika fantasy kuna vitu hela. Kwa sababu gani watu tunaangalia hela? Kwa sababu you judge player differently. Mchezaji ambaye ana cost 12.5 million unategemea a return angalau 2 returns every 3 game weeks. Mchezaji mwenye sijui 6 sijui 7 huyu hata akileta one return every 3 game weeks is okay, lakini huwezi kuwa na mchezaji kama Bruno Fernandes na Ronaldo wanaenda 3 game weeks hawajakupa return hata moja. Yaani hiyo ni upotezaji wa resources. Anga hiyo hela ungeweza kuiweka kwa Chilwell huko sijui kwa nani, ungekuwa yani umepata point kibao. Yani no way. Kwa Ronaldo mtu anapitwa na yule Gallagher yule wa Crystal Palace. Does that make sense?
Okay, sawa, let's wrap up hiyo session ya forward looking kwa game week 12. Tumeongelea vitu vingi hapa. Tushaongelea captain pick, tumeongelea transfer plans, Toney, Mbeumo, Antonio. One last question before wrapping this session. We've been here for 45 minutes plus. What would be your differential pick for this game week?
Game week hii subiri niangalie, sijaangalia hata nani, unajua sikuangalia timu kabisa. Subiri niangalie sasa hivi.
Au labda more relevant question kwako wewe, transfer plan. Do you have any plan ya kufanya transfer this game week?
No, I don't have any plan yet. But nani timu ambayo nitakuwa naiangalia wiki hii ni Aston Villa. Nataka nimwangalie nani atakavyocheza.
Nani?
Gerrard. Maki Aston Villa, they have very good assets. Lakini walikuwa tu hawaperform.
Aston Villa
Eh?
hawa wanaopigwa pigwa ovyo.
So wana kocha mpya sasa hivi. Si Gerrard kaja sasa hivi.
Ah, yeah.
Kwa hiyo inabidi niangalie kwanza Gerrard atacheza vipi.
Okay.
Yaani kwa hiyo pick yao yule Ollie Watkins anaweza akaja kuwa pick nzuri. Yule beki wao yule Matt Cash anaweza kaja kuwa pick nzuri kwa sababu Gerrard he knows how to defend. Alafu jamaa anajua kuattack vile vile. Watu wengine ni yule nani yule what's the name of this guy? Yule jamaa wa Crystal Palace, Gallagher is a very good pick. Mwingine nayemwangalia ni yule midfielder anayecheza kama striker yule wa Burnley yule Maxwell Cornet.
Nani Cornet?
Yeah, yule jamaa is going under the ladder and sasa hivi kwa sababu Newcastle wamebadilisha kocha wao Wilson kaingia, Wilson kaingia kwenye nani ile, alafu na ingekuwa Arsenal wacheze na Liverpool, Smith Rowe vile vile kaingia kwenye watu ambao nawaangalia sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Interesting. Not bad. Wachezaji wa Brighton vipi? Naona kama ukitoa Sanchez na kina Duffy, kuna wachezaji wa Brighton pale wanaokimbia nao under the radar. Don't you consider mtu kama Trossard pia? What do you think?
I do but no, yani nilikuwa na Trossard mwaka jana. Unajua tatizo hizi timu hizi ambazo hazieleweki kama wale Brighton, nilikuwa na Trossard last year, last season. Kuna wakati yani yeye ndo anafunga goli kama hii kafunga goli la Liverpool nini, lakini kuna wakati yani wanacheza unaweza ukashangaa timu yao next game, yani kuanzia next game week mipira yote inaanza kupita kwa Lallana. Mimi sipendi timu kama hizo, yani hata hazieleweki. Leo this guy is the main guy, next week another person is the main guy. Kwa hiyo ndio maana kwa sasa hivi hao siwaangalii, lakini mchezaji kama nani yule Cornet au huyo Gallagher, yani you can see kwamba wenyewe ndio they are like everything. Alafu they are more attacking. Kwa hiyo
Okay. Not bad, not bad. I think tume exhaust vitu vingi. Mi binafsi upande wangu I'm banking on my transfer. Sina mpango wa kufanya transfer yote. Nimekuwa kidogo aggressive, nimeshapatapata ma negative 4 nini, lakini nahisi it will be wise to bank on transfer this game week kwa sababu starting from December tutakuwa tuna very very busy game weeks. Tutakuwa na game weeks kama ngapi? Kama saba hivyo au nane sijui. Kwa hiyo ni nyingi sana.
wamesema ni nadhani 10 game weeks in 45 days, I think.
Yeah, so it's a lot. Kwa FPL managers out there, you better prepare for that busy December schedule. Kwa hiyo we expect a lot of rotations pale. Kwa hiyo watu kama kina Livramento wanahitajika sana. Your third option kwenye bench now, make sure naye anacheza dakika 90 or at least anakurudishia hata zile two pointers and what not. Kwa hiyo binafsi sina mpango wa kufanya any transfer. Wiki hii kidogo na bench dilemma, sijui ni mchezeshe nani, ni mwache nani, Livramento au ni mpige benchi Antonio. Kwa hiyo bado
Na wiki kama ni hao wawili lazima Livramento aanze. Livramento anacheza na Wolves na Norwich.
yeah, Livramento anacheza na Norwich na Antonio anacheza na Wolves, ambao Wolves ni watu wengine ambao they can't even keep clean sheet. Kwa hiyo you'd expect kwa jinsi nani wanavyocheza West Ham, lazima kutakuwa kuna magoli. Sawa, Antonio amekuwa ana disappoint sana watu, amerudisha vipointi viwili viwili muda mrefu, lakini naye amefunga kagoli kamoja, kwa maybe anaweza akajiredeem na kuanza kureturn.
Nani wanacheza mechi yao lini? Wao washacheza Brazil. Maana yake Rafinha anaweza akachelewa kuja.
Nani?
Wewe una Rafinha?
Brazil, yeah, na Rafinha wamecheza jana kama sikosei. Is it? Jana wamecheza na Argentina, wametoa kwanza, kapigwa bonge la kiwiko darani na nani sijui Otamendi kidogo amvunje meno.
Nani hiyo ndio mechi yao ya mwisho, wana mechi nyingine. Maana wale CONCACAF wana mambo ya ajabu ajabu, unaweza kushangaa wana mechi nyingine Ijumaa.
Brazil fixtures, let me check hapa. Wana I think no, wamecheza jana, wameshamaliza.
Ya mwisho, kwa hiyo wameshamaliza. Ndio basi. Okay, kama ndio hivyo basi atacheza.
Wamecheza jana, walicheza na Colombia 12 and then wamecheza well, leo tunapishana masaa mengi sana na wale watu kule. Kwa hiyo wamecheza leo na Argentina. Yeah, hawana tena mpaka Januari mwishoni huko. Kwa hiyo
Okay, then Rafinha atacheza weekend. Maana anacheza na nani? Anacheza na Tottenham. Yeah.
Okay. Anyways, I think labda closing remarks kwa our very first FPLTZ Episode, podcast episode ni what people should expect from us from this podcast au social engagements. Wewe ni mtu wa digital marketing bana, sijui mambo yako haya, hebu tuelezee Eriki, tutakuwa tukifanya hivi hizi pods how many times a week? Na zile session zetu kuwakaribisha watu kwenye Clubhouse mini league pia.
Okay, so plan kwa sasa hivi ni kufanya moja kwa wiki, lakini tukiona kama hiyo moja tunaongelea mambo mengi, labda tuigawanye ziwe mbili.
Yeah.
And huwa tunakuwaga na hiyo deadline day discussion, and hiyo inakuwaga 1 hour, 1.5 hour before the deadline basically, na hii inakuwaga ni ushauri wa mwisho mwisho kwa kila mtu. Kwa hiyo yeah. Mpango ni tukitengeneza podcast, the next day podcast tunaiposti. So tutakuwa tunapanga mpango tuifanye podcast every Monday ili Tuesday ndo tuipost kila sehemu, kila sehemu kama YouTube, kwenye everywhere podcast zinapatikana, ili iwape watu muda. Alafu labda tuwaambie watu wa follow kwenye page la nini ya Instagram ambao ni FPL Tanzania hivyo hivyo. Kwa hiyo kama wana maswali ndo waulize kule kule.
Instagram na Twitter.
Alafu ya Instagram, Twitter na YouTube zote zipo tayari. Kwa hiyo ndo itakuwa mtu kama ana maswali waulize huko, alafu yeah, that's the plan, kuiweka kila sehemu yani.
Okay,
Na yeah, ni ya kwanza hii kwa yeah.
that's very good. Na hii ni ya kwanza hii, kwa hiyo sio mbaya, we still have a long way to go na we'll be here. Kimsingi kama ulivyosema Eriki, sisi ni the usual suspects kwenye discussion zetu, weekly discussions na zile deadline discussions zile kabla ya game week kuanza. Kwa hiyo karibuni sana, tuna ligi yetu. Code unaikumbuka? Unaweza ukaitaja code, it's free. Kwa hiyo karibu.
Yeah, subiri niangalie code ni ALSP 78.
Let me try to check.
Kwa ni Alpha Lima Sam Peter 78.
Okay. Na kawaida tuna kama we ni mdau wa Clubhouse ndo tunafanya discussion zetu huko. Kama sio mdau wa Clubhouse unaweza ukatupata kama alivyosema Eriki huko Twitter, Instagram, @FPLTanzania, ukauliza swali lako, ukatoa ushauri, feedback and what not. We highly highly appreciate. Ni hivyo, I don't think if we have anything to add, tume exhaust muda wetu. Kama kuna maswali, we'll try to do this as often as possible, maana ya kuna majukumu ni mengi, lakini we all love FPL. We've been playing this FPL for so long and we think these kind of technologies and platforms zina offer more to the game na kuongeza network yetu. Kwa hiyo thank you very much Eriki. Unaweza ukampata Eriki huko kwenye Twitter, Instagram, whatsoever. Hali kadhalika na mimi mkali_1.